Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Of course leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano safi salama, watu wana furaha, ingawa jana tulifungwa na Morocco. Taifa Star tulipigwa 2-0 na Morocco bwana. Morocco wako mbali bwana. Africa I think ni taifa la kwanza au la pili kwa ubora duniani, si la 10 na ngapi? Sisi 100 na duniani. Afrika sisi tuko ngapi huko? So Morocco wana deserve, na hata kama tunang'ang'ania tuwapige Morocco, kwa sababu kwenye kila kundi anatoka mtu mmoja anaenda World Cup, kombe la dunia. Sasa tukimpiga Morocco tuna uwezo wa kupambana huko kombe la dunia. Vitu vingine tukamilishe ratiba tu, lakini Morocco wana deserve, na hata kama wakifika World Cup waga wanatuwakilisha vizuri kama Afrika, ingawa kuna muda wanatukataaga. Ni Morocco nye. Sawa, sio mbaya, huo ndio mpira bwana. Of course mimi naitwa Mando Pablo Escobar. Ile ukipenda jina langu kwenye mitandao ya kijamii ni Telmando_TZ. Nyuma ya kamera ni Samir Kakaso, tunakuletea story. Of course katika tukio la airport bwana Harmonize kurudi kutoka Marekani na tuzo zake za AEAUSA 3 pamoja na tuzo mbili, I think moja ya Rayvanny. Ilikuwa ni tukio kubwa sana ambalo limetokea, I think halijatokea muda mrefu sana kwenye industry ya Bongo Flava au kwenye taifa letu. Alichofanya Harmonize sio kwamba ni kitu kigeni sana, washafanya wasanii. This time around ni Harmonize. Kwa hiyo ni matukio ambayo kwa mwaka yanatokea mara chache sana. Kwa hiyo hakikisha unapopata nafasi kama hii itendee haki. Ndivyo alivyofanya Harmonize. Na amesema watu wengi wanasema tuzo ni ndogo na nini. Anasema yeye tuzo ni the way utakavyozipa thamani wewe ambao umeshinda. Sababu wewe ndo una furaha. Kuna mwingine anaweza kashinda Grammy kaona hamna kitu. Mfano tu akina Kanye West walishawahi kuzikojoleaga tuzo za Grammy. Tukio la kupokelewa hapo lilikuwa ni dope kabisa. I think wameshapokelewaga wasanii wengi. Ili tukio la Harmonize lilikuwa kubwa zaidi. Wasanii wengi wameshapokelewa, akina Biggie, akina Kiba, akina Vivan. Hili la Konde ni totally different. Ni tukio ambalo kiukweli nahisi pia limechangiwa na even wasanii wenyewe kuwa na nguvu mitandaoni. Kwa hiyo ndio maana limekuwa kubwa. Huenda akaja kutokea msanii mwingine akaja kufanya tukio kama hili likawa kubwa zaidi, kwa sababu watu wanaendelea kukua kwenye mitandao. Kwa hiyo mitandao sasa hivi ina nguvu sana, na ndio ilihamasisha ile tukio kuwa kubwa, even hata kusambaa kwenye account za watu za Instagram, za Twitter, za TikTok, za Facebook, za YouTube, za wapi. Kwa hiyo lilikuwa ni kubwa kiukweli. Na nahisi kwenye historia ya Harmonize hili ni tukio kubwa kwenye maisha yake. Hongera sana Konde. I think pia walijipanga na timu yake. Walijipanga na timu ya Konde Gang, wakajipanga kwa sababu huwezi kukamilisha wewe. Yeye alikuwa Marekani, I think Tanzania kulikuwa na watu. Kwa hiyo watu ambao walikuwa ndani ya Tanzania ndio walipanga kila kitu. Wherever mmekodisha watu, mmefanya nini, si mnafanya tukio lenu ndio kubwa. Unajua sisi tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Haya matukio hata kama umetengeneza, lakini wale wanaotengeneza wanakubali kutengenezeka. Alafu pia nje wanakuchukuliaje? Wasanii wa nje wakikuona hivi unafanya matukio, wanakureti. Mashabiki nje wakikuona Kenya, Uganda, Nigeria, Somalia, wapi, wakikuona hivi unafanya tukio kama hili, watu wanakureti pakubwa. Even hata ukiomba collab wanaamini huyu jamaa kwao ni mkubwa. Kama umati ule ulienda kumpokea, basi huyu jamaa ni mkubwa sana kwao. Kwa hiyo yana faida kubwa sana kwa msanii husika. Wherever utakavyosema wewe, amenunua watu, amekodisha watu, amefanya nini, ila watu kwenda tu, hata kama wamekodishwa. Wamekodishwa watu walikuwa wanapita Kariakoo, watu wote wamesimama nje kwenye magorofa, kwenye manyumba, hata kama umekodisha. Lakini ili make attention, kila mtu akawa anazungumzia tukio lako. Lakini tukio lilienda vizuri, baadaye likaja, baadaye jioni majira ya saa 1 saa 2 Rayvanny akatimba pale Konde Gang Village kwa Harmonize. It was, kila mtu alishangaa yani. Unajua kila mtu akabaki, what? Rayvanny kaja kweli? Hakuna kitu anatafuta usi. Alafu baadaye baada ya kuzungumza kaongea pale, bwana, tusahau vita. Sisi nilikuwa washikaji, na wakati kutu kwenye lebo zamani tulikuwa pia tulikuwa tunazinguana. Ni vitu vya kawaida kuzinguana. You see, kwa hiyo tusahau vita, tushakuwa wakubwa. Tufanye mziki. Mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja. Ushirikiano ule wa Harmonize na Rayvanny una faida yake na una hasara zake kwao kwenye career zao, even hata kwenye Bongo Flava industry kwa ujumla. Aliyewadanganya wasanii kuwa huu ushirikiano ule wa hivi kumaliza tofauti zao ni afya ya Bongo Flava ni nani? Ni afya ya muziki ni nani?
Kuna kitu kama hicho. Inawezekana badala ya kuwa afya ya Bongo Flava ikawa ndio madhara kwa Bongo Flava. Ndio maana nimekwambia kila kitu kina faida, kina hasara zake. Kitu kizuri ni kama hasara ni chache, faida ni nyingi. Kitu kibaya ni pale ambapo hasara ni nyingi, faida ni chache. Sasa kuungana Rayvanny na Harmonize kumaliza tofauti yao, ina maana wameua competition yao, ndio tafasiri yake. Wasanii kuwa na competition, kuwa na kama kutofautiana, misunderstanding, ina afya kubwa sana kwenye industry, kwenye career zao na kwenye industry kwa ujumla. Msanii kuwa na tofauti kuwa na tofauti, kuwa na misunderstanding wasanii wawili tofauti ni tofauti na wewe uliopo mtaani kuwa na misunderstanding na jirani yako. Naomba elewa hicho kitu. Hasa Rayvanny na Harmonize, tofauti zao, misunderstanding zao zilikuwa na afya kwenye mziki. Ndio maana nikakwambia usiseme wao kushirikiana ni afya ya Bongo Flava. Inawezekana kawa ni afya kama wataitendea haki, lakini asilimia kubwa ina madhara. Afya ya mziki itakuja kama wao kushirikiana kwao watautendea haki kweli ushirikiano wao. Wasipoutendea haki, madhara ni makubwa kuliko faida. Mfano mdogo, mimi sisemi wana ugomvi, misunderstanding kati ya Biggie na Kiba zimefanya mziki wetu kuwa mkubwa. Ukubali ukatae, huo ndio ukweli. Kuchuana kwao, competition zao zimeufanya mziki wa Bongo Flava kuwa mkubwa. Na ndio maana Harmonize na Rayvanny baada ya kuanza yale mambo yao, tuliamini kabisa ile bifu, misunderstanding, ugomvi, competition kati ya Alikiba na Biggie zimeisha, ndio ilikuwa mwisho wake. Kama wangekuwa smart kuplay, ila wao hawakuwa smart kwenye kuplay. That's why tuna miaka 18, 19, 15 wherever. Still tuna wasanii wawili wenye ugomvi mkubwa, wenye competition kubwa, wenye majina makubwa, wasanii wawili walioliteka soko la Bongo Flava. Kubali kataa. Wale wasanii inawezekana mmoja ni mkubwa, mmoja ni mdogo, lakini ni wao. Na wao hawataki hilo bifu liishe. Trust me. Wanaongea tu kwenye kamera kwamba mimi nataka kumalizana naye bwana, tumalize. Hawataki. Hicho ndio chakula chao, hapo ndio wanapata kula yao. Harmonize na Rayvanny wamefanya jambo zuri sana, sio baya, ila kama watafanya kazi kweli kweli, kama watautumia ushirikiano wao effectively, watautumia wapi? Kufanya kolabo za maana, kwa sababu tukubali tukatae, kati ya hao wasanii wawili, mmoja anafanya vizuri ndani, mmoja anafanya vizuri nje. Huo ndio ukweli. Harmonize ndani hapa no doubt top top hapa ndani ya Tanzania top. Ukivuka mipaka Harmonize ya mkanyagi Rayvanny. Huo ndio ukweli, ndio ukweli. Rayvanny nje amefunika nje. Rayvanny ana connection na ana matukio mengi nje kuliko msanii yoyote I think makubwa. Kuungana kwao kuna faida gani Harmonize na Rayvanny? Kumaliza tofauti zao, kumaliza misunderstanding zao. Faida ya kwanza, wanaweza kuwa wakubwa, lakini faida ya pili, wanaweza kunufaika wote, yani kuwa wakubwa wakaupeleka muziki mbali zaidi. Kwa sababu kama watatoa collab, kwa sababu msanii kumaliza tofauti yenu ni kufanya kazi tu, hakuna story. So kama mtataka story, mtafanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, zinaisha. Baada ya miezi mitatu mkikutana, yani mnakuwa vitu vya kawaida, watu washawazoea. Kwa hiyo inatakiwa mfanye kazi kweli kweli. Kwa nini nimesema kuna faida ya muziki kwenda mbali? Kwa sababu moja sana fanya vizuri, inawezekana wakaongeza nguvu, wakaenda kupitia huyu anayefanya vizuri zaidi nje ambaye ni Rayvanny, na Harmonize akafanya vizuri zaidi nje kupitia Rayvanny. Wanaweza kuliteka soko la muziki wa Bongo Flava endapo wakifanya kazi vizuri, endapo wakifanya kazi kwa ushirikiano. Soko la muziki wa Bongo Flava wanaweza wakaliteka kabisa. Hapo naongelea kwenye upande wa faida ya wao kuungana. Honestly, wana nguvu kubwa. Wameunganisha nguvu mbili kubwa, wakiamua chochote watafanya. Yaani wakiamua kutoa kolabo, Wanaachiana tu, leo ya kwako, hii ya kwangu. Washirikiane waende mbali zaidi. Madhara yake, mmoja anaweza akawa mkubwa zaidi kati ya hao. Yaani mmoja anaweza ka play smart zaidi akawa mkubwa. Mmoja Watanzania wanaweza wakampa sikio zaidi kuliko mwingine. Wakati mna tofauti zenu, ilikuwa utoe ngoma nzuri, utoe ngoma mbaya, watu watakukompea tu na fulani, watakuzungumzia. Wherever wakuzungumzia kwa mazuri au kwa mabaya, umeshazungumziwa. Sasa hivi unawapa uhuru watu, mmoja wapo watu aidha waache kumzungumzia, wa concentrate na mmoja. Ule mchuano umeisha, ile competition imeisha, ule ulinganishwaji, comparison imeondoka tena. Kwa hiyo wao kuwa na misunderstanding ndiyo kwa asilimia kubwa ziliwafanya pia wawe hapa. Zile tofauti zao ndio ziliwafanya. Sio kwamba ugomvi ni mzuri, lakini competition kwenye industry kwa mtu ambaye anafanya biashara moja ina faida kubwa sana. Inawezekana mkawa washikaji nyie mkikutana wawili, lakini mkija kwenye macho ya watu wengi mkaonyesha sisi tuna ushindani, sio kitu kibaya. Leo stori za Biggie, B.I.G na Tupac kwa nini mpaka leo watu wanazungumzia? Kwa nini mpaka leo ni story kubwa duniani? Tupac, B.I.G Notorious. Ni ile competition yao, zile misunderstanding zao ziliwafanya wao wakubwa dunia nzima, kwa sababu waliamua kufanya biashara. Hakuna competition kwenye ushikaji, hakuna ushindani kwenye ushikaji. Hamwezi kuweka ushindani kwenye ushikaji. Nyie mnaweza mkasema tuweke ushindani, si ni wana, lakini watu wakaona nyie masnitch tu, mnajifanya mna ugomvi, kumbe wana. So mlishaonyesha nyie mmeshamaliza ule ushindani. Kiukweli faida nyie kumaliza tofauti ni chache kuliko madhara yake. Ndio maana leo tunazungumza Wizkid kumpa nafasi Burna Boy. So Burna Boy Nigeria ndo Wizkid alikuja kumtambulisha kwamba yo, mpeni sikio mwana, mzingatieni. Baada ya watu kumzingatia tu, Burna Boy akamovertake Wizkid. Burna Boy yule, ingawa hivyo pia vinachangiwa na kuwa na bahati. Burna Boy yule juu, Burna Boy sasa hivi yuko wapi na Wizkid? Burna Boy yuko mbali sana, kashamfunika Wizkid katika kila engo. Lakini angalia Davido, hataki kusikia. Hivi hata msiba mamake Wizkid sidhani kama Davido akapost. Hana roho. Walikuja kama wanatua moja hivi. Watu wanatua moja. Understand? Baada ya Wizkid, I mean Davido kufiwa na mtoto wake. Kama walikuwa wanasema wanatua, I think bado hajaanza. Lakini ule ushindani wao umewafanya mpaka Tanzania sisi tumeanza kuwazingatia. Umewafanya dunia nzima inawazingatia Wizkid na Davido. Davido akienda kwenye interview anarusha madongo kwa Wizkid, anarusha madongo. Wizkid akienda anarusha madongo. Tayari watu wanazingatia. Nini tena? Unajua zile. Tayari biashara yao kwenye muziki inafanikiwa. Burna Boy na Davido. Unaonaje? Burna Boy na Davido unaonaje? Hawataki, Burna Boy hataki. Kila mmoja anamrushia mwenzake maneno, watu wanawazingatia. Lakini mnapoungana, Wizkid na Burna Boy walipoungana wakafanya baadhi ya ngoma kwa pamoja, unajua kinachofanyika nini? Watu wanaanza kuwakompea nyie kwenye hiyo hiyo nyimbo. Nani kamfunika mwenzake? Ni kweli hamwezi kufunika naye kwamba kila mmoja akamfunika mwenzake kwenye ngoma moja. Mmoja lazima atamfunika mwenzake. Watu wataanza kukompea. Fulani kafunikwa, fulani kafunikwa. Ina madhara kwenye muziki. Ina madhara kwenye kari yako. Watu wakaanza fulani kafunikwa. Lakini mnapotengeneza attention, mpaka leo watu wanatamani kuona Kiba na Biggie wanafanya ngoma ya pamoja. Watoe ngoma ya pamoja, kila mtu yuko attention, waone wana. Juzi mdogo wake Kiba akaenda kwa Biggie pale, ikawa ni attention Afrika Mashariki nzima. You see, wameshatengeneza mipaka ya biashara zao. Wameshatengeneza kuonyesha wao wana ugomvi, wana misunderstanding kwa faida ya biashara zao. Wakiungana, mmoja anateremka kwenye muziki, hatutamsikia tena. Sasa hapo Harmonize na Rayvanny wa play smart sana. Kwa ushauri wangu, wanatakiwa ku play smart sana. Kila mmoja anufaike na mwenzake. Sisi tunachotaka game ya Bongo Flava iende. Watu wawatilie masikio, wawape attention. Watu watawapa attention kwa kipi? Kwa hizo comparison zenu na mziki. Zamani ilikuwa hata kama hamjatoa ngoma, watu wanawacompare kwa vitu vingine.
Huyu anamrushia udongo mwenzake, watu aya, nchi nzima inatulia. Huyu anarusha dongo, nchi nzima inaanza kuzungumzia nyinyi. Sasa utamrushia dongo mwanao? Kwa kama mtatengeneza kweli ushirikiano wa kibiashara, msitengeneze ushirikiano wa kiwana, mi mwanangu. Tengenezeni ushirikiano wa kibiashara, mtengeneze pesa. Tengenezeni ushirikiano wa kibiashara, hata mnatengeneza tatua moja. Ndio maana watu walikuwa wanatamani kumuona Mfalme na Simba wanaungana, wanatengeneza tua, wanapiga pesa. Watu wakawa wanasema jamani, sisi tutawaandalia tua, nyie mzunguke tu mtengeneze pesa. Muungano ulikuwa unahitajika zaidi kibiashara, sio kiushikaji. Eti sisi tumekuwa wakubwa. Wakubwa kwenye nini? Mmekuwa wakubwa. Tunachotaka sisi ni kazi. Nyinyi mmekuwa wakubwa, kwa hiyo ukubwa wenu unatusaidiaje? Haya, sisi tuna watoto, alafu hao wengine hawana watoto hao. Nyinyi ndio mna watoto pekee yenu. Sio kitu kibaya kuungana nyie, lakini nyie muungane kibiashara. Kama mtatoa ngoma, mtoe ngoma pamoja. Kama mtatengeneza tua ya kwenu, tengenezeni tua yenu. Kama mtaandaa matamasha yenu, andaeni tamasha la kwenu. Tengenezeni pesa kupitia ushirikiano wenu. Msiungane kwa ajili ya kufaidisha watu. Yaani msiungane kwa sababu sisi tulikuwa wana sana nyuma. Huo muda ushapitwa. Tushatoka huko zamani. Kuungana kwa ushikaji, kupiga picha, kuonekana tuko wote. Tushatoka huko. Niamini mimi. Kwa mfano leo wakasema Harmonize na Rayvanny tuandae tour za Marekani. Niamini. Zamani mlikuwa Harmonize, Rayvanny anaenda kivyake. Mkaamua mtengeneze tour ya kwenu, mtazunguka Afrika nzima. Mtatengeneza pesa sana. Na hapo kabla ya kuanza hiyo tour, tengenezeni ngoma za pamoja kwanza. Tengenezeni ngoma za pamoja, mnatoa ngoma za pamoja, mnaandaa tour yenu. Mnaanzia Tanzania, mnazunguka Tanzania nzima. Mnahamia Afrika Mashariki, mnahamia Afrika, mnahamia duniani. Hata ndani ya miaka 5 itakuwa nyie ni story tu. Kwa hiyo lazima mtengeneze mazingira nyie kumaliza tofauti zenu ziwe kwa faida kimziki, kwa karia zenu. Lazima mtengeneze mazingira nyie kuungana kwenu, kushirikiana kwenu kuwe ni kibiashara, sio kiushikaji. Tumewekewa mpaka, tuna mpaka mgumu sana ambao tuna challenge ya kuvuka kwenda kufanya show South Africa, Nigeria, Ivory Coast, wapi. Mnaweza mkaja na mikakati yenu, nyie ndio ikawa wasanii wa kwanza kutoka nje, ikawa ndio wasanii wa kwanza kwenda kufanya show magharibi mwa Afrika na hapa kaskazini, hata kusini pia. Ndio mkaenda kufanya mashow makubwa, matamasha yenu. Mkiwa nyie mna power, mnajulikana. Kwa kama mtaandaa tamasha lenu, wallahi nawaambia, nawapia, ndani ya mwaka mmoja nyie mtakuwa mko level kubwa sana. Kwa hiyo mnawezekana mkavunja ile mipaka ya wasanii wetu kufanya matamasha makubwa nje ya Tanzania. Sidhani kama kuna tamasha linafanyika Afrika Mashariki kutoka Tanzania. Hatuna. Mkaandaa tamasha lenu kwa ukubwa wenu, mkaandaa matamasha, mkapiga show Kenya, Uganda, Burundi, Congo, Ivory Coast, South Africa, Nigeria, wapi. Ushirikiano wenu uwe kibiashara, kutengeneza pesa, kukuza karia zenu. Power hiyo mnayo, mna nguvu. Uwezo huo mnao, nguvu ya kufanya chochote mnao. Honestly, kwa kama mtatafuta watu wa mikakati, yasiwe maneno tu, isiwe maneno tu. Niamini mimi, msipoifanyia kazi mikakati, lazima mmoja atadrop tu au wote. Mmoja au wote. Sababu nyie mmeungana, yani mmepunguza nguvu. Mmeamua kuleta nguvu pamoja. Sasa nguvu ambayo mnaleta pamoja, huku mtaani mnaipunguza. Nyie mnaleta nguvu lakini huku mnapunguza. Hiyo mlioongeza nyie ifanyeni kazi. Inawezekana mkawa wasanii wakubwa Tanzania, au inawezekana mkaja kuwa vituko kwenye muziki wa Bongo. Kwa hiyo hakikisheni msiwe vituko. Kwa hiyo mnaweza mkawa wakubwa kwenye industry, au inawezekana ndo mkapotea kabisa kwenye industry, wakabaki wale wale. Ndio kama nilivyosema, lazima tutafute namna tuwatengeneze Bigi na Kiba tena wengine. Wale wameshaupushi muziki wameenda mbali, wale ni wakubwa. Tutafute vijana wengine tuwatengeneze wawe hivyo wakubwa. Tusiwe tunaona msanii yule yule kwenye tuzo kubwa nje. Tuone wasanii wengine kutoka industry ya Bongo Flava wakishinda kama vile Harmonize na Rayvanny. Wameshinda matuzo makubwa, ndio. Lakini tuweke mikakati. Isiwe wale wale tu, wale wale tu, wale wale tu. Nyie mtafanyaje mfike pale kama wao? Kwa ongezeni nguvu wazee wangu. Wekeni mikakati ya kupeleka mziki nje na nyie kuwa wakubwa.
Hayo ndio ilikuwa maneno yangu kuhusiana nyie Rayvanny na Harmonize. Mimi sitaki kujua maneno mmeongea nini. Mimi ninachotaka huo ushirikiano wenu mnautumiaje? Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Nyuma ya kamera ni Samir Kaka. Nite Elmando kwenye mitandao yangu ya kijamii unanipata kama Elmando_TZ. Huyu hapo mwanangu nyuma anaitwa Samir Kaka. So tukutane siku nyingine kwenye Recap na Mando. Au sio bwana? Umepata madini, umejifunza, tia comment yako chini hapo. Kupitia kipindi chako pendo cha Recap na Mando.